Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Hebu rudia nyuma yangu, sema wakajibu, la, hata kusikia kwamba
Hata kusikia kwamba
kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
na Roho Mtakatifu.
Akauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana aliwabatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri, na jumla yao walipata wanaume 12. Mistari hii tuliyoisoma
The lines that you have read,
inatuonyesha vitu vya muhimu vifuatavyo.
they show us the following important things.
Roho Mtakatifu na uvuvio
Holy Spirit and inspiration
wa nguvu za Roho Mtakatifu ni kitu cha muhimu kwa kila mwamini baada tu ya kuokoka.
of the power of Holy Spirit is very important for any believer after being saved.
Paulo anawauliza, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Apostle Paul is asking them, did you receive Holy Spirit when you believed?
Najua, naomba ujue namna ya kutofautisha kati ya kumpokea Roho Mtakatifu na kupokea uvuvio wa Roho Mtakatifu. Kitendo cha kumpokea Roho Mtakatifu ni kitendo cha siku moja,
The act of receiving Holy Spirit is one day kind of act.
lakini kitendo cha uvuvio wa nguvu za Roho Mtakatifu ni kitendo endelevu.
But the action of being inspired by Holy Spirit, that is continuous.
Ndio unamsikia Paulo anasema wazi ya kwamba msilewe kwa mvinyo,
And Apostle Paul says, don't get drunk with wine,
bali mlewe kwa Roho.
but be drunk with the Spirit.
So kuna kumpokea Roho Mtakatifu na kuna kuvuviwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
So there is receiving Holy Spirit, and there is being inspired by the power of Holy Spirit.
Siku ya leo kuna watu ambao watampokea Roho Mtakatifu,
Today, some people receive Holy Spirit.
lakini kuna watu ambao watavuviwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Others, the power of Holy Spirit be inspired into them.
Kwa tafsiri ya kwamba wataongezewa viwango, wataongezewa neema, wataongezewa mafuta, wataongezewa hatua zao binafsi na Roho Mtakatifu.
Meaning that their dimensions will be multiplied, their steps will be increased, their faith will be increased by Holy Spirit inspiration.
Paulo akawauliza, mlipoamini.
Apostle Paul asked them, when you believed,
Msisitizo wa kwanza baada ya kuamini, lazima utake.
the emphasis after you believe, you must
Lazima utake Roho Mtakatifu.
desire Holy Spirit.
Na usiishie tu kumtaka Roho Mtakatifu.
Don't end to desire Holy Spirit.
Lazima utembee katika uvuvio wa Roho Mtakatifu.
You must walk in the inspiration of Holy Spirit of God.
Anasema nayaweza mambo yote
It says, I can do everything in Him who gives me strength.
katika yeye anitiaye nguvu. Maana yake ni nini?
What does it mean?
Kila siku anatambua umuhimu wa uvuvio
Every day he recognized the importance of inspiration.
wa Roho Mtakatifu katika maisha yake kama mwamini.
The inspiration of Holy Spirit in his life as a believer.
Mwamini ambaye hajampokea Roho Mtakatifu
A believer that has not received the Holy Spirit.
na mwamini ambaye hajavuviwa kila wakati Roho Mtakatifu
A believer that is not inspired all the time with the Holy Spirit is very weak in the spiritual realm.
ni dhaifu sana kwenye ulimwengu wa roho. Hawezi kushinda.
It cannot proceed.
Hili ni jambo la kwanza.
This is the first thing I want to know.
Mlimpokea mlipoamini?
Did you receive when you believed?
Ulipoamini, cha kwanza unachotakiwa kukipata ni kuhakikisha ya kwamba umemkamata Roho Mtakatifu.
When you believed, the first thing you were supposed to make sure was to accept, to receive Holy Spirit.
Huyu ndiye atakusaidia katika mikiki mikiki yote ya kiroho.
This one will help you in all spiritual storms.
Hata watu wakiacha njia, wewe hutakosea njia kwa sababu Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe.
Even when people live faith, you won't do that of Holy Spirit.
Jambo la pili, watu hawawezi kupokea kitu
The second, people cannot receive something
ambacho hata habari zake hawakuzisikia.
that of which news they never heard.
Hawa majamaa wanaulizwa, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
These people asked, did you receive Holy Spirit when you believed?
Wanasemaje? Hata habari zake, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu
They said, we never even heard there is Holy Spirit.
hatukusikia.
We never heard about that.
Yaani kwa tafsiri nyingine, kilichowazuia kumpokea Roho Mtakatifu ni kwa sababu hawakuzisikia habari za Roho Mtakatifu.
In other words, What stopped them from receiving Holy Spirit? They never had reports about Holy Spirit.
Sasa kama ukiwa ni mtafiti mzuri wa maandiko,
So if you are a good investigator of the scripture,
utagundua hawa walikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa Yohana,
you'll come to know these are among the students of John, because
kwa sababu waliamini juu ya ubatizo wa Yohana.
they believed only on the baptism of John.
Na kama ni mtafiti mzuri wa Biblia, utagundua ilikuwa ni miaka 26
And if you are a good reader of the Bible, you'll come to know it was about 26 years
wakati wanaulizwa swali hili.
when they were asked this question.
Ni miaka 26 baada ya huduma ya Yohana.
It's about 26 years after the ministry of John.
Kwa tafsiri nyingine, hao watu walikuwa wamechukua huduma ya Yohana kama mapokeo. Kwa sababu ukisema hatujawahi kusikia kuhusu Roho Mtakatifu, unamdanganya, unaongea uongo kuhusu Yohana. Kwa sababu Yohana alitabiri akasema, huyo atakayekuja atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
If you say you have no reports about the Holy Spirit, you are lying, because John said he will come to baptize you with water and fire.
Sasa hao wanaposema ya kwamba wala hatukuwahi kusikia, maanake walikuwa kwenye mapokeo fulani ambayo hayo mapokeo yalikuwa yanawachorea mlango, mstari wa kutaka kujua zaidi.
When they said they not hear about Holy Spirit, that means they are operating in a certain kind of limitation.
Wangapi wananielewa kitu nasema? Hichi kitu cha Roho Mtakatifu kimekuwa kigumu kwenye makanisa mbalimbali kwa sababu za kimapokeo,
The issue of Holy Spirit is hard because the issue of traditions.
kwenye dini tofauti tofauti, kwa sababu ni kitu cha kimapokeo.
In different religions, the issue of Holy Spirit is tradition.
Hawa ni wanafunzi waaminifu wa Yohana
These faithful disciples of John
kwa miaka 26, lakini wanasema hatujawahi hata kusikia.
for 26 good years, but they said, we have not even heard.
Na si tu kwamba ni wanafunzi, ni wanafunzi waaminifu.
Not only disciples, but faithful followers.
Kilichozuia habari za Roho Mtakatifu kusikika ni nini? Mapokeo.
What is stopped from the report of Holy Spirit to be heard is only the traditions.
Maandiko yanasema wala hata habari zake
The Bible says, never even heard about Holy Spirit.
hatukuzisikia. Kwa sababu hatukuzisikia haimaanishi zilikuwa hazisemwi.
Because you never heard does not mean they were not reported.
Kwa sababu mitume walikuwa wameshaanza habari ya kuhubiria Injili na kuwajaza Roho Mtakatifu, lakini walikuwa wamejifunga kwenye kifungo cha kimapokeo.
Because apostles were preaching, but they were locked in the lock of traditions.
Nisikilize. Kuna watu wengi ambao hawavuki viwango vyao vya kiroho,
Many people don't increase their spiritual levels.
na wengi wao hawajampokea Roho Mtakatifu
And some have not received the Holy Spirit
kwa sababu wako kwenye kifungo sawasawa na hichi cha wanafunzi wa Yohana.
because they are in the cage.
Hao majamaa wanasema wala habari zake hatujawahi kuzisikia. Lakini Yohana kila wakati anasema mimi si Masia, yuko ajaye atakayewabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
These people say,
Wakaishia hapo.
but John said, I'm not the one.
Wanasema alikuwa anasema tu kwa habari ya Roho Mtakatifu na kwa moto, yupi? Sisi hatujui wala haituhusu. Watakaotakiwa kubatizwa ni wale, lakini sio sisi. Wakakaa miaka 26.
So they were in the ministry for 26 years.
Habari zipo lakini hawataki kuzisikia.
There are reports, but they deny.
Ni sawa na watu wengine wako kwenye dini zao.
Like people in the religion, they hear
Habari hizi wanazisikia lakini hawataki kuzisikia, maana mapokeo yao yamewafungia hapo.
the reports, but they don't like to hear because their traditions are 26 years.
Ndio maana leo nimekuletea kichwa cha somo kinachosema habari za Roho Mtakatifu na uvuvio wa nguvu za Roho Mtakatifu.
That's why the title says, Reports of Holy Spirit and Inspiration of Holy Spirit.
Lazima habari zake zisemwe, zisemwe ndani ya kanisa, zisemwe na walio hai.
Is the reports must be said in the church.
Zikisemwa hata wale ambao wako gizani wafunguke, wajue ya kwamba namhitaji Roho Mtakatifu.
Amen.
Ikiwa ni mwamini, nimempokea Yesu Kristo, nasema mimi ni wa Kristo, lazima niwe na Roho Mtakatifu.
If I am a believer, I say I've received Jesus Christ, I must have Holy Spirit.
Mlimpokea mlipoamini?
When you believed, did you receive him?
Hapana, wala hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
No, thank you. Not even heard that there is Holy Spirit. We never heard.
Ninachojaribu kusema hapa ni nini?
What I want to say here is,
Haiwezekani kupokea ambacho hujakisikia.
it's impossible to receive what you never heard.
So kinachoanza ni kusikia.
So what begins is hearing.
Kila unapopewa nafasi ya kusikia kwa habari ya Roho Mtakatifu, maana yake anataka ajifunue kwako kwa upya.
Every time we have a chance to hear about Holy Spirit, it means you want to reveal himself to you anew.
Kila unapopata nafasi ya kusikia kwa habari ya ujazo ama uvuvio ama kumpokea Roho Mtakatifu, maana yake umepewa neema ya kusikia ili akuje kwa namna nyingine.
Every time you got a room to hear about him, that is a grace to hear. You want to come in a new fashion.
Mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Did you receive Holy Spirit when you believed?
La, hata kusikia habari zake hatukusikia.
Ah, no. Not even heard about him. Not even heard his reports. We never heard.